Tena nimeshuhudia mengi nilipo leo na nilipotoka, ni mengi yanaumiza moyo. Sa mapenzi gani unampenda mtu akupendi na bado upo naye tu, moyo ni amani unaikosa kabisa. Baya hujui kitu gani kinamfanya kuchukia we, na bado upo naye tu, na bado upo naye tu. Yeah, I will never love again. Sasa inatosha. Wow. Nilijinyima kwa kidogo nilicho nacho, niliamini mwisho wa penzi letu kifo. Nilimpenda kunipenda, ameniacha na vidonda. Wow. Sa mapenzi gani unampenda mtu akupendi, we moyoni amani hakuna. Mbaya hujui kitu gani kinamfanya kuchukia we, na bado upo naye tu, na bado upo naye tu. Oh, oh, oh.
Nafikiri kila mmoja anatamani kuona damu mpya kwenye sanaa yetu ya muziki, hasa Bongo Flava, sura mpya, watu wapya. Hata mimi binafsi pia napenda kuona kila siku tukiongeza wasanii wapya kila kukicha. Right now kwenye meza yangu niko na kijana mwingine ambaye kiukweli uwezo wake ni mkubwa sana, na nafikiri Watanzania kuna haja ya kumpa macho, umeona, ili pia kuweza kumsogeza na kuweza kuona uwezo wake. Baki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco, nipo na Valon. Inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Mambo yanaenda?
Kama kawa bro.
Harakati.
Bomba kabisa.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Bwana, mimi mara ya kwanza nilikuona mitandaoni huko. Umeona kuna jamaa mmoja alinicheki, ni producer.
Yeah.
Alinicheki, nikawa tuna chat nini. Sasa nikawa napitia kwenye page yake, nikaona kuna baadhi ya kazi ambazo mlifanya kitambo.
Yeah.
So nikasema, huyu jamaa ni nani huyu? Unaona zile ya so kupitia kwenye page yako ndio nikakufahamu.
Sure.
Lakini ukiacha hapo, nyuma kidogo niliona pia Sky amekuposti.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Umeona, lakini pia hata Jay Melody pia alikuja hapa akakuzungumza vile vile. So nikasema kuna haja ya kukuita tuongee ili pia hata wadau waweze kukufahamu.
Kabisa. Yeah.
Kwa hapa maana nilikucheki juzi unaniambia kwa Bagamoyo.
Yeah.
Ndio nyumbani?
Ndo nyumbani kabisa, nimezaliwa kule. Ni mkazi wa Bagamoyo.
Kwa harakati za muziki nini? Kila kitu kuko.
Harakati za mziki ni Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Kwa umekuwa ni mtu wa ruti yani kwamba da Bagamoyo, da Bagamoyo.
Yeah. Lakini pia Bagamoyo somehow pia anafanya harakati zingine kama kurekodi, kuna studios pia kule.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa Bagamoyo kama vile bado yani ile harakati sio nyingi sana unajua.
Yeah, bado tunapambana ya. Kwa sababu still bado kazi tunarekodi kule, tunazitoa kule, tunazileta huku mjini. Yeah.
So kwa ujumla tuseme sanaa yako kwa asilimia kubwa unaifanyia da.
Dar es Salaam, yeah.
Kila kitu yani.
Kila kitu, yeah.
Sana nataka nijue yule producer na wewe mlikutana wapi na wakati gani?
Jamaa anaitwa Desekepi kwanza, cha kwanza. Yeah, nilikutana naye Bagamoyo mwaka 2015 kipindi anasoma Tasuba.
Okay. Alikuwa pale chuo cha sanaa kile.
Yeah, chuo cha sanaa. Kwa hiyo akawa ni producer ambaye nimetokea kujuana naye, nikawa naenda hostel kwake, alikuwa na setup yake ameweka tu nani hostel ambapo anapumzika ya.
Yep.
So tukawa tunafanya ngoma, tunafanya ngoma, tunafanya ngoma, lakini sasa alipokuja kumaliza Tasuba, alivyohamia Dar es Salaam kuja, maana amesomea mambo ya sound engineer. Yeah, so anafanya kazi katika kampuni moja. So alipokuja Dar es Salaam huku akawa bado anaendeleza pia fani yake ya producer. Kwa hiyo tukakutana, tukaona tuendeleze tufanye, na bado anaendelea kufanya, tukafanya.
Fanya kazi. Okay, unasema mlikutana Bagamoyo, Tasuba pale.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unasoma pia pale au ulikuwa unatembea tembea tu unajua?
Hapana, sijasoma Tasuba, lakini Tasuba ni maeneo ya sanaa, you know. Watu wanasoma sanaa pale, kwa hiyo hata sisi ambao hatujabahatika kuingia pale, kama nilivyokuambia pia ni mkazi wa kule, nimezaliwa kule.
Yeah.
Kwa hiyo as long as nina passion na music, sanaa, kwa hiyo yale lazima nicheze mazingira ya kule Tasuba.
Yeah.
Kwa hiyo tumejuana hivyo, ya tumekutana kule Tasuba kwa sababu ni maeneo ambayo watu wa sanaa wanakuwa pamoja.
No sir. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Okay, nataka nifahamu kitu kimoja, nijue safari yako ya muziki kwa sababu najua kila mtu kwenye kazi, iwe ni filamu, iwe ni muziki, kuna ile safari ambayo pengine mtu anaanza.
Yeah.
So wewe nataka nijue kwanza ni wakati gani ambapo pengine ulifahamu kwamba unaweza ukaimba na ukaamua Kuingia moja kwa moja katika muziki, kwa sababu kuna wengine inatokea tu kama bana nafanya, lakini unajua zile
Yeah. Mimi mara yangu ya kwanza kujijua kwamba cha kwanza kama napenda mziki nilivyoingia form 1 ya elimu ya sekondari.
Okay.
Nilijijua pale kama napenda mziki kwa sababu unajua kwa sisi ambao tumetokea hizi Santi Kayumba, Kiingereza kinaanza kupanda pale unapoingia sekondari, no, unaelewa ninachokimaanisha kwa sababu unajua masomo yote Kiingereza nini.
Yeah. Yeah, sure.
So nilikuwa sana fan wa nyimbo za Kizungu, kina Chris Brown nini nini, so una try kufanya zile wanaita cover, unajua unashika mistari ya Brown hivi nini, unaimba nini.
Yeah.
Kwa hiyo ile hobby ya kuimba nyimbo za watu, nikawa najikuta na mimi sasa natamani na mimi niimbe nyimbo zako. Unajua kama vijana wengine wanapenda mpira hivi nini, lakini mimi nilikuwa siko interested na mpira wala nilikuwa napenda sana music.
Kuimba tu.
Yeah.
Okay.
Na ilipofika mwaka 2013, kipindi niko form 3, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa ya.
Okay.
Kwa ya Bagamoyo huko huko.
Bagamoyo hiyo. Okay.
Kwa hiyo that's it. Imeanzia huko secondary, yeah.
Okay, sawa. So nafikiri unajua mara nyingi mtu kama akiwa anasoma anakuwa anafanya mziki lakini sio kwa asilimia kubwa sana ile, yani anagusagusa kidogo tu.
Sure kabisa, yeah.
So baada ya wewe pengine nataka nijue masomo yalivyomalizika pale, hatua zako katika mziki zilikuwaje?
Yeah. Yeah. Kwa nilivyomaliza masomo nilitulia kwanza kidogo, unajua, kwa sababu tulikuwa tunagombana pia na nilikuwa nagombana pia na wazee kuhusu kuchanganya kusoma na muziki.
Ndio.
Unajua, huwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja, lazima upambane na kimoja kwanza.
Yeah.
Na so ilikuwa sikufanikiwa, matokeo yangu hayakuwa mazuri kivile, sikufanikiwa kuendelea na form 5, I mean A level. Kwa hiyo ikabidi sasa kuna kama ule msuso fulani kwamba wewe umechagua hivyo unachokiamini wewe, haya fanya sasa, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa nipo tu kitaa, sina ramani, sielewi nifanye nini, naingiaje da. Unajua da na ndugu gani, naingiaje huku, nawezaje kuingia kupenetrate niweze kufanya mziki wangu nifike kule ambapo mimi napataka. Kwa hiyo nilipata challenge fulani hivi mpaka kuja kujipata ile kwamba sasa okay, mwanya huu hapa sasa niingie da nianze kupambana. Ilikuwa so rahisi kidogo.
Ilikuwa ni shughuli kweli kweli yani.
Ya shughuli ya kwa sababu umesuswa yani ile wewe chakaa kwanza na maisha alafu tutakutafuta.
Yeah, sure. Na muziki ulivyo mgumu.
Hatari sana, hatari sana.
Unajua kama upo tu mtaani hivi ndio msanii ambaye unaanza, kwanza watu kukuamini ni shughuli sana.
Ngumu sana. Ya shughuli, fanye kazi ya.
Nataka nijue wakati huu ambao kama vile mambo yalikuwa hayaendi, alafu unategemea muziki. Taa ule mwanga ule uliuonaje? Kwa sababu ulikuwa hauna channel, hauelewi unakwenda kulia unakwenda kushoto.
Yeah. Mwanga katika muziki nilianza kuona 2016 kuingia 17, I mean namaanisha December, November. Nilikuja da, kuna rafiki yangu, sipendi kumuita rafiki, ni ndugu, you know, as long as wanasema kwamba ndugu sio lazima mzaliwe tumbo moja.
Yeah, kweli.
Yeah, alinileta, alinichukua akanileta da kwa mama yake, ambaye pia mimi namuita mama pia, you know, mama yetu. Kigogo pale, alikuwa anakaa Kigogo pale Landa Bar. Nikaa pale Kigogo, kanileta akanitambulisha kwa mama yake, kitu ambacho mimi nilikiona cha ajabu. Yani ilikuwa ni masuala ya strange strange hivi, yani I don't know kama alimwandaa bi mkubwa wake, lakini yeye akanichukua akasema, mwanangu unafanya muziki, unaimba kweli, lakini huku utoki, huku utoboi yani. Hem twende kwa bi mkubwa pale, kwa bi mkubwa pale utakaa, utaangalia tunaanza kufaitia wapi, lakini yote utafikiria ukiwa pale kwa bi mkubwa. Bi mkubwa hana shida. Kweli 2016 ile Disemba ile tukatoka Bagamoyo, kanileta huko, nimekuja tu na nguo zangu, yani t-shirt, jizi na raba basi, yani wewe twende huku. So kaja pale kwao, sikuamini, yani bi mkubwa kanipokea ile, una rafiki yako si nini, karibu jisikie huko nyumbani.
Du.
Nikashangaa nikasema, oh, mbona hivi yani, unajua yani simaanishi kwamba Watanzania so wakarimu hivi nini, lakini unajua nilikuwa kama stranger, you know, so rahisi yani, unajua from nowhere mtoto, kwa sababu wote tulikuwa rika moja, wadogo wadogo hivi.
Yeah. Yeah, sure.
Okay fine. Bi mkubwa akanipokea vizuri pale, tukaishi hivi nini. So 2017 Januari nakumbuka, bi mkubwa ni mtu wa connection, anajuana na watu wengi sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo akaniunganisha na nani, Alimpigia simu marehemu Bosi Ruge, alikuwa anafahamiana naye.
Mm. Okay.
Akamwambia na kijana wangu anafanya music na nataka uje kumsikia, aje umsikie.
Yeah. Okay. Mm.
Basi akanipa siku nakumbuka nimeamka, akanipa nauli, akaniambia wewe nenda THT, ukifika pale muulizie Bosi Ruge. Kwa hiyo I think taa yangu ilianzia hapo nilivyoingia THT 2017.
Yeah. Okay.
Yeah.
Au huyo mwanao alikuwa ni msanii pia? Au mshikaji tu?
Hapana, ila ana interest tu anafanya ile ni, lakini anajua, anaamini katika anachokifanya mimi, anasema mwanangu wewe fanya, mimi nafanya lakini wewe fanya.
Ah. Yeah. Na mamake kwa ni mtu ambaye pengine watu wengi anawafahamu, mtu kujichanganya hivi nini.
Yeah, nafahamu. Yeah.
So siku ya kwanza ukafika pale.
Yeah, nimefika pale siku ya kwanza.
Umeona?
You mean THT?
Yeah, THT.
Yeah, nimefika pale siku ya kwanza, naingia getini, nimemkuta bosi pale ametulia, anaongea na watu. Unajua ndo mara yangu ya kwanza namuona bosi Ruge.
Yeah, sure.
Sasa ilikuwa najiumauma, I don't know what to say yani.
Mm, mm,
Hey, sema shida yako kijana. Vipi? Bana nimeagizwa hapana. Mimi ndo kijana wa mama fulani hivi. Oh, okay, akamwita nakumbuka Amadai.
mm,
Akamwita Amadai, Amadai msikilize huyu kijana. Amadai akanichukua akanipeleka pale THT Leaders Club.
mm,
Kiingia ndani kulikuwa na sehemu ya dance floor ambapo wasanii wanafanyia mazoezi.
mm,
Amadai alipofika pale dance floor na mimi akanikabidhisha kwa Ima the Boy.
mm.
Ima the Boy ndo akawa ananifanyia nani interview pale. Piga kinanda, ambia imba, mimi naimba, imba, naimba, imba, naimba.
Okay.
Sema kijana unafaa from there so
Okay, nilihisi pengine labda ulivyofika pale siku ya kwanza THT, labda ungeimba mbele ya bosi akusikie, hebu imba nikusikie kijana. Hiyo haikuwa ndio. So ulikabidhiwa kwa Ima moja kwa moja.
yeah, kwa sababu nahisi ni watu ambao walikuwa wanawaamini kwenye sekta hizo, ya kwamba Ima akipitisha mtu basi anajua, kwa sababu Ima ndo alikuwa producer wa pale nani THT, yani production zote hivi nini, ya alikuwa anafanya yeye.
Mm. Okay. Okay. Ah, okay. Yeah, sure. Mm.
Na pia baada ya kunifanyia interview Ima, kesho yake nilivyokuja darasani, bosi alitokea hivi akatukuta tupo darasani na Ima yupo, akamuuliza vipi, uko vizuri eh?
Mm. Mm. Mm.
Uko vizuri? Ah, okay sawa.
Okay.
Kwa naamini.
Kwa sababu alikuja Enoch Bella hapa kwa chini la Sky.
Yeah.
Anasema wakati yeye mara kwanza anakwenda pale Mkubwa na Wanae, kwa siku za kwanza zile ilikuwa ngumu sana watu kumwamini kwamba jamaa anaweza kaona kitu kikubwa.
Yeah.
Ilichukua muda kidogo hadi pia kupewa nafasi ya kurekodi ngoma zake. So kwako haikuwa hivyo. Ni siku ya kwanza umefanya kazi, watu wameelewa.
Hiyo ulivyoelezea ya Enoch hapo kwa haraka haraka inaweza ikawa na sound the same, kwa sababu mimi nilipata tiketi tu ya kuingia THT.
Mm. Mm.
Sikupata tiketi ya kuingia studio kuanza kurekodi. Pia kuna madaraja yani. Alafu pia pale pale THT pia nilikuta kuna madarasa.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Kuna A, B na C.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukiingia wakikusikiliza hivi nini, lazima uanzie C kwanza.
Mm.
As long as wewe unaelewa A, hata madarasani vile inakuwaga watu wale ambao kidogo nani yeye.
Yeah, sure, yeah. Mm.
Kwa hiyo A ni wale watu ambao wako vizuri kidogo ya wana push yani wanafanya fresh.
Okay, sure. Mm.
C ni tunajitafuta bado.
Okay.
Tunaelekezwa kwamba hapa hivi nini, imba hivi, imba hivi, fanya hivi nini ya.
Okay.
Kwa hiyo niliingia C.
Ukaanzia C kule kidogo. Kwa hiyo ukikaa C unakomaa, mwisho wa siku unapandishwa, si ndio?
Nianzia C.
Nataka nijue hilo darasa la C hilo ulikuwa wewe na wengine ambao sasa hivi pengine wakubwa kina nani wasanii wengine
C, B, A. C nilikuwa mimi, kulikuwa na msanii mwingine namkumbuka anaitwa Shelida, yeye alitoa kazi zake na yeye, lakini I don't know kama unamfahamu,
wakati huo? Hapana, simjui.
ila ni ametoa kazi, ana kazi ametoa toa.
Mm.
Don't know labda kama haja keep serious kwenye music, lakini najua anapambana huko alipo.
Yeah.
Nilikuwa na huyo je, sikumbuki kama nilikuwa naye C au nilikuwa naye B au nilikuwa like tuli yeah, I don't know, sikumbuki, lakini C nakumbuka ni mimi.
Okay. J Melody.
Wenzangu wote nawakumbuka, wengine ni bado wanapambana pambana, tunapambana yeah.
Okay. Hivi mliingia wote wewe na Jay?
Je, nilimkuta ni uzao mmoja ya, lakini nilimkuta ye kama ni alinitangulia kama mwezi.
Ni uzao mmoja? Eh.
Yeah.
Ah. So labda ilikuwa B.
Kama ukumkuta C pengine, yeah.
Maybe, yeah. Maybe kitu kama hicho, maybe kitu kama hicho.
Okay, na jamaa anakukubali sana, alikuja pia vile vile akasema Valon ni mwandishi mmoja mzuri sana, umeona, na anaelewa uwezo wako.
Yeah. Yeah, ndugu yangu yule. Yeah.
Sasa nataka nijue kitu kimoja, nini ambacho uliwashawishi sasa darasa ukavuka kutoka C umekuja mpaka B na kuendelea?
Okay. Kuna kitu kimoja, kuna wanaita uniqueness. Yeah, uniqueness. Kwa pale sisi, mimi ni mzungumzie ndugu yangu Jay. Jay unajua mziki anaoimba. Mazi fulani hivi ya kipwani, yani yule Arabic fulani Kasimu Mgango unamuona yule pale hivi nini anapita mule.
Arabic fulani hivi.
Kwa hiyo si wasanii wengi katika, so nisiseme wengi, niseme yani alikuwa ni peke yake ambaye ana test hiyo katika darasa lote, yani A, B, C wote alikuwa ana test hiyo peke yake.
Okay.
Unaona? Alafu pia ni si test ya peke yake kwa darasa letu, lakini pia ni test ambazo zinakuwaga ni chache kwa THT pia.
Yeah, sure.
Unajua kwa madarasa hata alopita huko, zinakuwaga ni chache. Kwa hiyo alikuwa na kitu chake unique. Alafu mimi nilikuwa mpaka sasa hivi na yeye mpaka sasa hivi ni R&B. Yaani bora hata sasa hivi yani, lakini kipindi kile ulikuwa unajua ndio ile hata ile kielimu ya muziki ndio unaanzia pale.
Alisema jamaa anaimba, piga sana vinanda, anaimba Marekani.
Ilikuwa hata ile nyingi yani unajua R&B ile. Nikapigwa pigwa msasa hapa, lakini hivyo R&B yani ile ukinigusa kidogo sasa unajua kama hivyo ma Chris Brown kina nani kwa nyingi nyingi zile.
Ushakuharibu yani.
Kwa hiyo hivyo ilikuwa hivyo. Nilikuwa na ile click ya R&B, kwa hiyo bosi alikuwa anapenda. Sema alikuwa ananoa hivyo akisikia huyu R&B lakini ana matatizo ya ara, mchanganye mno, akae sawa, iko vizuri sana hivi. That's it.
Okay. Na Jay alisema kwamba wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa mnapendwa sana na Sister Mwasiti.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba alikuwa ni kipenzi kweli kweli yani. Unafikiri nini kilimfanya Mwasiti kuelewa uwezo wako?
Na kitu kimoja nitakiongea labda yeye akijui Mwasiti mpaka leo. Na iko kitu nahisi kwa umri wangu kipindi kile nilifanya maamuzi mazuri sana, you know. Mimi baada ya kupita pale THT
Yeah.
sikumkuta Mwasiti katika darasa siku hiyo. Kwa hiyo ikapita kama siku tatu hivi Mwasiti na kwenda THT nikamkuta da Mwasiti yupo darasani anafundisha. Sasa mimi kumbe kipindi nimepitishwa sikwenda C, nilikuwa nimepitishwa A. Yeah. Na A yani ndio watu ambao walikuwa wanakaa dance floor pale, ambao nimekwambia kuna dance floor.
Okay.
C tulikuwa tunakaa nyuma huko, yani kulikuwa na sehemu tunachukulia chakula, si ndio tunakaa tunapiga makelele yetu kule, tukimaliza muda wa kuondoka tunaondoka.
Wanangu ni
Kwa hiyo sasa Mwasiti aliponikuta pale, huyu nani? Unajua? Sasa wale wenzangu walikuwa design kama wamenikubali hivyo, wananielewa, mwanangu una push unaimba uko fresh, niko akawa ananitetea. Huyu jamaa kafanywa interview jana hivi nini nini. Mimi simjui nani huyu. Alafu hata muonekano wangu ulikuwa I don't know unaonekanaje sasa hivi, lakini kipindi hiko ilikuwa choka mbaya ukiniangalia yani so sana sasa hivi, unajua ilikuwa ukiniangalia unasema da huyu panya road, unajua hivyo yani.
Choka mbaya. Tango pori, utamaniki.
Kwa hiyo huyu nani? Kwa hata simuelewi kieleweki yani huyu vipi unajua. Hiyo siku nilichukia sana unajua. Nilichukia sana kwa sababu siwezi nikaelezea, lakini lazima ufeel bad mtu unajua ile kwa unajua hivi nini, kila wenzangu wananitetea unajua huyu hivi nini, afu hataki kukubali yani unajua. Na hisi ni nani ambayo Mungu alipanga tu tuwe pamoja, kwa sababu after that bond ilikuwa ni kubwa sana, alikuwa ananikubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilichukia, niliondoka nikaenda Leaders pale nikakaa, nikachukia sana unajua, nilichukia sana hivi, kwa nini imekuwa hivi? Yaani mimi sikuwa nimekuja boss kanikubali hivi nini nini, alafu imekuwa hivi kwa nini? Lakini nikakaa nikasema hapana, huyu nitafanya kila njia ili anipende. Alafu pia sitokata tamaa. Yeah. Kwa hiyo Kawa ile siku nimeondoka, nilipokuja siku ya pili nikakuta darasa ambalo mimi natakiwa sasa niende. Sikasha nikataa pale A, niende C. C imepewa suspension. Wote waondoke nyumbani, wakae kama wiki afu warudi tena wafanye interview tena. Kwa sababu walikuwa wanazingua.
Ngozoma kelele.
Sasa huyu apelekwe C, afu C ndo siku hiyo imepewa suspension. Kwa hiyo sasa tukaambiwa after one week ndo turudi. Basi mimi nikawa sio after one week, kila siku nikawa nakuja. Siku iliyofuata mimi nikawa nimekuja. Mwasiti ananiona, wewe zako some nani wewe, si nini? Mimi nipo. Sawa. Siku nyingine akawa anaingia hivi nini, mimi sasa hajaniona, nipo nimetulia tu pale nje, kumbe ananiona.
Yeah.
Sasa ilipofika hiyo wiki ambayo sisi tunataka tufanye nani interview tena, tulivyosimama tu pale dance floor, Mwasiti alikuwepo. Akasema nyie fanyeni yao interview, lakini mimi choice yangu ni huyu, kwa sababu huyu katika hawa wote hajawahi kukosa hata siku moja. Yaani mmepewa suspension ya one week, lakini huyu kila siku anakuja. Kila siku nilikuwa namuona anakuja. Kwa hiyo mi yani nyie fanyeni choice zenu, lakini hiyo choice yangu mimi ni huyu. Basi pale nikanani, wakafanya wengine wale hivi nini, ilifika mimi kufanya nikaimba pale hivi, na akaniambia wewe ingia darasani hivi nini. From there sasa ikawa ni bondi hivi.
Okay.
Kwa hiyo akawa ananiona kweli huyu kijana anahitaji kitu, ana uhitaji. Sometimes unajua mtu anaweza akawa anakuchallenge, sometimes anataka aone passion yako wewe ni fuata mkumbo tu au kweli unapenda kile kitu. Kwa hiyo mimi nika observe kwamba maybe ameona kweli nahitaji hiki kitu napenda. Kwa hiyo akanipa nafasi.
Yeah.
From there ndio hiyo C, baadaye ikaja tukawa darasa moja, zile ABC zikavunjika, wakafanyika mchujo pale. Basi maisha yakaendelea.
So kwa asilimia kubwa Mwasiti ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yako.
Sana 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 ya sana sana
Umeona, na yeye pia naona anasema hiyo kwamba zao langu hilo.
sana sana, kwa sababu hata wimbo wa kwanza mimi kurekodi pale THT ni yeye ambaye ameforce, yani bosi ambaye bosi huu wimbo mkali, unajua bosi Ruge amekuja nasikiliza, mama sisi tunampendelea sana ya wimbo mkali sijui ni akarekodi, akaforce na rekodi, yani mimi natia vocal, yeye ametulia nyuma hivi amekaa amemsimamia Made Boy ana push ingiza hivi leo mpaka wimbo umeisha.
Amekutengeneza. Yeah. Yeah. Yeah, safi sana. Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, tupo na Valon na nitampa nafasi hapa, taimba sana. Lazima tuone ambacho anacho. Mimi napenda uimbaji wake, by the way, ni shabiki yake mkubwa sana. Nashabikia kazi zake, kwa hiyo lazima pia atupe ladha. So Jay anasema ni miongoni mwa waandishi wazuri sana. Umeona, unaandika vizuri na anasema huyu jamaa anaimba, yani anakubali uwezo wako. So nataka nijue kama kuna baadhi ya ngoma ambazo ushaandika za wasanii.
Kuna kazi ya nimeandika zipo. Kuna nizitaje?
Yeah, of course. Hey, taja tu.
Okay, kuna kazi ya Feza Kesi ambayo ni R, nani DJ wa Diamond, yeah, RDJ featuring Feza Kesi, inaitwa ni Jina Sue.
Ngoma gani? Okay. Yeah. Yeah.
Yeah, nimeandika mi kuanzia kichwa mpaka miguu.
Okay.
You know, tulifanya kwa kimambo bado. Kuna kazi ya Danzaki na Nandi ni Dokoe sijui inaitwa, yeah.
Yeah.
Ile kazi nimeandika mimi, yani naweza nikasema hata moyo wa ule wimbo nimeandika kwa chorus nimeandika mimi, bridge zile tamtam nimeandika mimi.
Yeah.
Yeah, kuna kazi ya bro wangu mmoja hivi, ndugu yangu anapambana naye anaitwa Santana, nimeandika katufanya na Kimambo. That's it.
Okay.
Yeah, si nyingi sana.
Safi. Kwa hiyo kama unaona wasanii wakubwa kama hao, umeona unafanya nao kazi, ni kwamba kuna kitu. So nafasi ipo pengine labda kwa msanii mwingine akitaka kuandikiwa ngoma, au umefunga milango sasa hivi siandiki, naimba tu mimi.
Mimi sipendi kuplay part ya songwriter. Yani ile kwa mfano kama ni biography basi niwe kuna kitu kinaitwa songwriter. Hapana, but kama tuna vibe we do it.
Okay.
Ila mimi sio songwriter.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una uwezo mkubwa sana wa kuimba na wewe na Jay ni uzao mmoja, mmekuwa wote.
Shukran, shukran. Yeah, sure.
Unafikiri labda aina ya mziki wako ambao ulikuwa unaimba umepelekea pengine ukachelewa hivyo watu kukuelewa sana kama Jay ambaye anaimba Arabic style na vitu kama hivyo?
Kuna kitu kimoja I don't know Kama nikisema hii italetea matatizo, lakini mimi nimekuwa nikiambiwa sana na watu wengine, hata wakubwa unakutana nao wanakwambia, mdogo wangu unaimba uzungu sana. Yani unajua nikisema hizi R&B. Uzungu ni vipi? Si kwamba naimba maandishi ya kimombo ile Kiingereza, hapana, lakini maybe ule wa R&B unajua. Lakini we still do the same kama Jux, Ben Pol.
Yeah.
Ila unaambiwa tu hivyo, maybe labda kwa sababu sijatoka, unapambana, mtu anakwambia mdogo wangu unaimba lakini wewe uzungu mwingi, hebu imba Uswahili hivi nini, alafu the same time unakuta mtu anakwambia hivyo hivyo na yeye kwenye nyimbo yake utamsikia sijui nini anaimba tena kizungu kabisa hivi nini nini nini.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo ilikuwa before huko 2016 17, lakini as long as game linavyokuwa tunaona wanarudi huku huku, yani kwa sababu we need to go global.
Yeah, sure.
Doesn't matter, that doesn't mean kwamba kufanya Kiingereza tutaenda global. Of course unaweza kufanya Kiswahili na ukaenda global, lakini ni mtu kuna kitu ambacho anakifeel, yani kile kama yani yeye ana feel good yani kukifanya, hebu mwache afanye, mpe nafasi.
Yeah.
Mpe nafasi kama kuna kitu anapenda kukifanya, huo uzungu sijui R&B, mpe, afu acha adhira ile nani i judge iseme this is bad, this is good.
Okay. Okay.
Labda wengine walikuwa wanaongea kwa swala la market ambalo mimi maybe mdogo sijui, lakini naweza nikasema kwa maono yangu na hayo niliopitia niloambiwa, naweza nikasema maybe labda nachokiimba ndio kinasababisha stoki. Maybe R&B maybe, lakini I believe in R&B.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Na uwezo unao.
Yeah.
Kazi yako wapi? Bonge la ngoma.
Yeah, sure. Yeah.
Umeona video kali vile vile. Lakini pia na ngoma mpya inaitwa Mapenzi Sio Mabaya. Umeona Ya, ngoma mpya kabisa.
Yeah, chama juzi. Yeah.
Nani ameproduce ile?
Yule mshikaji, yeah, Desekepi.
Mshikaji wako eh. Umelialia sana mule. Napenda sana kulia wewe.
Ndo kama nilivyosema, yani mziki wangu sawa naimba R&B, lakini pia kuna fusion ya Bongo Flava pia, lakini pia niko na fit sana kwenye nyimbo za mapenzi. You know, naweza nikawa sawa siyajui kiasi hicho, sijala chumvi nyingi kwenye mapenzi, lakini na fit sana kulialia kwa nini hivi nini nini, mtu atazunguka, lakini akija kwenye nani yangu anakuta niko good katika kitu fulani.
Okay. Okay.
Yeah, that's it. Lakini pia nyimbo zingine za nani zipo zitakuja.
Safi. Safi.
Yeah.
Nafikiri pia kuna haja ya mkawa na ngoma wewe na Jay ngoma pamoja hivyo wakati huu.
Tushaongea sana. Yeah, tushaongea sana ila hatujaingia studio kurekodi bado, lakini tushapanga ipo vitu kinaweza.
Mipango ipo. Au leo mnaongea bana poa tafanya afu baada hapo
Nakumbuka last time kuongea na Jay kufanya kazi ilikuwa ni 2018. Yeah, 2018 tuliongea, lakini kukawa na hivi yani, oh bwana, lakini tutafanya kazi kwa sababu ananikubali na mimi mwenyewe namkubali na tunakutana sana ma studio huko.
Okay. Sawa. Cha mwisho mwisho labda ningependa kujua pia unasimamiwa na nani sasa hivi kwenye kazi zako? Kuna mtu labda pengine anasimamia muziki wako, masuala ya audio, video, nini?
Kwa sasa hivi mimi nina usimamizi kama usimamizi, naongelea label management sijui nini.
Yeah.
Masuala ya management sina, lakini nina brothers and sisters ambao ni teamwork. Yeah, kwa mfano nikihitaji kufanya video kuna mtu ambaye yupo ananifanyia mipango 1 2 3, tunaunganisha tulivyokuwa navyo tunapata kichupa.
Yeah. Okay.
Audio ndo kama huyo, kuna Desekepi, kuna producer anaitwa Waida fanya naye kazi, kuna producer anaitwa Zungu, you know, yeah, wapo watu wadau, yani unajua tunafanikisha, yani wanapenda ninachokifanya, so wana believe, wanataka kuniona nafika sehemu fulani.
Yeah, it's cap, yeah. Okay. Na ngoma zako nyingi umefanya na Desekepi.
Yeah.
Haujafikiria pengine kubadilisha labda kwenda kwa producer wengine, umeona kubwa kubwa?
Kama nilivyokuambia kuna Waida, kuna Zungu, na wengine naweza nisikumbuke hapa kuwataja, lakini wapo maproducer wengi, kuna Kita the Magnifico. Lakini why Desekepi ni kwa sababu ni bro wangu sana. Yani tunaishi pamoja kwanza.
Okay.
Ya Kimara kule tupo pamoja. Kwa hiyo hata tukikaa tumesema tuamue usiku wa manane tuamke tuingie studio, kwa sababu tunapokaa ndo studio ilipo hapo hapo.
Yeah, kwa muda wote mnafanya kazi.
Kwa hiyo tunaamka tu sisi hao Tumbo wazi, tunaingia studio, tunapiga beats hivi hivi, tunarecord, that's it.
Okay. Au sio?
Ndio maana tuna nyimbo nyingi, naachia nyimbo na nani kwa sababu tuna nyimbo nyingi sana na jamaa ya.
Au sio? So ngoma yako Mapenzi Sio Mabaya, labda kwa watu ambao hawajaitazama wanaipata wapi?
Kwa sasa hivi Mapenzi Sio Mabaya inapatikana YouTube kwenye akaunti yangu pale V Sugar Boy, na nimeweka Audiomack pia.
Okay.
Ya, unaweza kuipata huko.
Ni V Sugar Boy, sio Valon.
V Sugar Boy. Valon ni jina langu la usanii.
Okay.
V Sugar Boy ni AKF. Pia nimekuja kupata tabu ya hizi Valon wapo, ukisearch Valon YouTube, unajua mziki ni biashara kama wengine wanavyosema ni biashara of course. So inamfikiaje yule mlengwa wangu, you know? Valon ukisearch YouTube wanakuja watu wengi sana. Kuna mpaka wachezaji mpira huko Valon.
Au sio? Wako, yeah, sure.
Kuna nchi za watu huko Valon ni jina kama Saidi, Juma nini. So V Sugar Boy ukisearch YouTube inakuja account yangu tu peke yangu.
Au sio?
Alafu ni sio kwamba nimeitunga, ni AKA tu ambayo nimepewa na rafiki yangu.
Okay.
Kaona it's good, ina sound good, ina fit fresh, okay. Yeah.
Kwa ni V double I double I.
V ya saba ya Kirumi ile double I V sugar, sugar, sugar sukari.
Alafu una space kidogo. Sugar ya sukari. Kwa hiyo Sukari Boy. Shikaji Sukari Boy.
V Sukari Boy, yeah, that's it, yeah.
Au sio? Yeah, kwa muziki wako ukijiita V Sugar Boy inaenda. Sababu muziki fulani hivi mtamu mtamu.
Sounds, yeah. Mtamu mtamu, yeah.
So akaachia ngoma yake inaitwa Mapenzi Sio Mabaya. Sio mabaya mapenzi, au sio?
Mabaya, yeah. So mabaya.
Kwa hiyo nitawekea link hapo chini kwenye description, alafu tutakwenda kucheki, tumpe support mwana uweze kuona uwezo wake. Unaelewa kabisa ambavyo amezungumza hapa, na amepita shule huyo, umeona?
Yeah.
Shule ya muziki. So muziki anaufahamu vizuri.
Sure. Somehow napiga piga gitaa najifunza, piano pia najifunza, hivyo hivyo najifunza.
Unagusagusa kidogo. Au sio?
Yeah.
Sawa, tumpe support sana.
Yeah.
Na mwisho mwisho hapa inabidi ndugu yangu uimbe kweli kweli, yani hapa yani hapa nakuwa na nafasi ya wewe kutupa burudani, umeona? Na mimi napenda jinsi ambavyo of course una ngoma kali, lakini pia jinsi ambavyo unaimba zile cover mwanangu.
Yeah.
Yani tofauti kabisa, umeona?
Yeah.
Jinsi ambavyo unapita midondoko ile, hata mtu akisikia anasema huyu jamaa kweli ni mtu ambaye ana uwezo.
Sure.
So nafasi hii mimi nikiwa nafunga nitawaambia watu wasalie SNS hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, lakini namuacha bwana Valon V Sugar Boy. Insta ni
V Sugar Boy.
hivyo hivyo, kwa hiyo Instagram ni V Sugar Boy.
Yeah. Instagram V Sugar Boy, Facebook V Sugar Boy, Snapchat V Sugar Boy, Twitter V Sugar Boy.
V Sugar Boy.
That's it.
V yani V afu double I.
Yeah, V double I Sugar Boy.
Sugar ile S U G A R.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona boy. So mzee, nafasi yako hii, hebu tuimbe sana. Sema tuimbe sana. Yeah.
Okay. Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, la kwangu limefika leo, la kwangu hitimisho.
Wewe mwenyewe.
Yeah, yeah. Nilizoea kicheko leo manunguniko, si wa mawio wala machweo, nahisi kifo. Yeah, yeah. Wakaja wenye magari kunipora penzi niumie. Usiku minavuta shuka na papasa sikuoni, najipa moyo bado utanijia ndotoni. Umenitenda vibaya, sitaji pole pole, mapenzi so mabaya, so mabaya, wewe ndo mubaya. Umenitenda vibaya, sitaji pole pole, mapenzi so mabaya, so mabaya, wewe ndo mubaya. Yeah, yeah. Nishatoa chozi kisa penzi, hata kupenda tena naogopa, nahisi nitaumiza moyo. Tena nimeshuhudia mengi nilipo leo na nilipotoka, ni mengi yanaumiza moyo. Sa mapenzi gani unampenda mtu akupendi na bado upo naye tu, moyo ni amani unaikosa kabisa. Baya hujui kitu gani kinamfanya kuchukia we, na bado upo naye tu, na bado upo naye tu. Yeah, I will never love again. Sasa inatosha. Whoa.
Nilijinyima kwa kidogo nilicho nacho, niliamini mwisho wa penzi letu kifo. Nilimpenda kunipenda, ameniacha na vidonda. Oh, oh. Sa mapenzi gani unampenda mtu hakupendi? We moyoni amani hakuna. Mbaya hujui kitu gani kinamfanya kuchukia we, na bado upo naye tu, na bado upo naye tu. Oh, oh, oh. Kuna maneno nasikia, kuna wenzangu wapo kama mia, kumbe nikitoka wao wanaingia, naomba punguze. Ah, ah, na John enjoy, mi ndo naumia, na John enjoy, mi ndo naumia, na John enjoy, mi ndo naumia. Ah, ah, yeah.
Tumalize ile wapi bwana? Tumalize na wapi?
Wapi? Nimezunguka mbona kila kona, mashariki magharibi kote, mrembo kama wewe sijamwona. Yeah, yeah. Nimefurahi leo tupo wote, ukicheka nataka nicheke na wewe, na ukilia nikubembeleze. Yeah. Umeshaniwekea kipimo cha mapenzi, nimevuka na kukupenda wewe siwezi kupunguza. Najua wanatamani kuona wewe ukinitupa, kukupenda wewe ndo naongeza. Yeah, yeah, yeah. Wapi nitampata kama wewe? Wapi nitampenda mi? Wapi nitapendwa kama hivi? Wow, wow. Wapi nitampata kama wewe? Wapi nitampenda mi? Wapi nitapendwa kama hivi? Wow, wow. Wewe unanimaliza, nataka nicheke nawe, wewe unanimaliza. Wow. You can believe I can believe I take him girl away from me, my Lord. You can believe I, you can believe I take him girl away from me, my Lord. She wanna reach, not a broke one. She a boss too. She got her own money. Dream digger with her. Moyo unanikosea, moyo unanikosea. Nakaa na wewe, natembea na wewe, nalala na wewe, unanikosea. Oh, zungumza nami mchana, zungumza nami usiku, kama ifaya tanotoni tu. Wow, wow, yeah. Usishindane na kichwa, tumalizane yakaisha, moyo nirudishe maisha, mtupu mtupu nimekwisha. Moyo unanikosea, moyo unanikosea, mimi nakaa na wewe, natembea na wewe, nalala na wewe, unanikosea. Yeah. Walevi wote umewaleta kwangu, moyo we unaga chanjo, umeharibu yangu mipango. Yeah, yeah, yeah. Be sugar boy. Yeah, yeah, yeah. Yeah.